Ndugu wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinakuja kwenu kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali. Naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema ambayo Kristo Yesu Mungu mkuu ameitenda kwa ajili yetu, na mimi naomba tuwe tayari kupokea kile ambacho Mungu ametuandalia ili tuone kwamba milango ya kimungu inaweza kuyafungukia maisha yetu kwa viwango vipya kuanzia katika siku hii ya leo. Tutasoma leo katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 25 hadi mstari wa 32. Luka 15 mstari wa 25 hadi 32. Biblia inasema, kwa kuwa, narudia, basi yule mwanawe mkubwa alikuweko shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Jina la Kristo Yesu litukuzwe na libarikiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema mara zote watu wasio na shukurani ndio watu wasio na furaha. Watu wasio na shukurani ndio watu wasio na furaha. Watu ambao wakati wote hawaridhiki, wamejaa kutokutosheka, wamejaa malalamiko na manunguniko. Moja ya hasara kubwa walizonazo kwenye maisha yao, hawajui kabisa furaha ya kweli, hawajui kabisa furaha ya Mungu, hawajui kabisa bubujiko na burudiko la kimungu ndani ya maisha yao. Wakiwa wamempokea Yesu kuwa mwokozi wao, bado kile ambacho hasa ndicho kusudi la Mungu, kwamba waishi katika furaha ya Roho Mtakatifu, wanaendelea kuwa wamekikosa, kwa sababu ndani mwao wana mambo mengi ya kulalamikia, wana mambo mengi ya kunung'unikia, wana mambo wanayodhani hawajatendewa sawa, wana mambo wanadhani hawajapata, wana mambo wanadhani wengine wamepata zaidi kuliko wao, na wao wanasababisha walichokipata wasimshukuru, kwa sababu hawaangalii wao walichokipata, wanaangalia kile mwingine amepata. Macho yao hayajielekezi kutambua kitu Mungu amefanya kwa maisha yao. Macho yao yanajielekeza kutazama kile Mungu amefanya kwa mtu mwingine na kujiuliza kwa nini asingekuwa amefanya kwangu. Wanamuona kila mtu kama hastahili, wao peke yao walikuwa wanastahili, na kwa sababu hiyo maisha yao yanakosa furaha kabisa, kwa sababu wanaona kila mtu kama ameingia mahali pao. Watu wasio na shukurani ndio watu wenye wivu.
Watu wasio na shukurani ndio wenye ugomvi. Watu wasio na shukurani ndio wenye manunguniko. Watu wasio na shukurani ndio wenye visasi. Watu wasio na shukurani ndio wagomvi. Watu wasio na shukurani ndio waibua migogoro katika namna zote. Watu wasio na shukurani ni watu ambao ni hatari wakiwa katika kanisa. Watu wasio na shukurani ni watu ambao ni hatari wakiwa kwenye jumuiya fulani. Watu wasio na shukurani ni watu hatari wakiwa kwenye familia. Watu wasio na shukurani ni watu hatari wakiwa kwenye kampuni na shirika. Mara zote ndio waibua migogoro, ndio waibua manunguniko. Watu wasio na shukurani. Biblia inatuambia habari ya watu fulani katika Israeli walikuwa Walawi. Kuna mmoja anaitwa Kora, yeye alikuwa ni Mlawi. Kora alikuwa na nafasi kubwa kama Mlawi ya kuhudumia nyumba ya Mungu na kuhudumu katika patakatifu pa Mungu kwa huduma mbalimbali zingine za ulinzi na kadhalika. Lakini Kora alikuwa hana shukurani na nafasi hiyo, kwa sababu aliona kwa nini Musa na Haruni wao wamepewa zaidi, nao ni Walawi kama yeye. Kwa nini Mungu aseme na Musa na Haruni na kuwatuma kuwaletea neno la Mungu wakati pia wao ni Walawi kama wao? Kwa nini Mungu awatofautishe, aweke nafasi kubwa kwa Musa na Haruni? Siku moja akainua mgogoro wa kusema imetosha, tumewasikiliza mno ninyi, na sisi pia ni Walawi, tunaweza pia na sisi Mungu akasema na sisi, tunaweza pia Mungu akatutumia, kwa sababu hata sisi pia ni Walawi. Musa akamwambia, je, mmeona kwamba ni jambo dogo kwamba enyi wana Walawi, Mungu amewaleta karibu, amewafanya kuwa wahudumu wa hema yake, bado hiyo haituwatoshi, mnataka na ukuhani pia? Walakini hawakumsikiliza. Mwisho waliangamia katika hali yao ya kutokushukuru Mungu katika position au katika nafasi Mungu amewapatia. Nimesoma habari ya kijana huyu ambaye alikuwa mmoja kati ya watoto wawili wa familia iliyotajwa hapa katika mfano wa Yesu. Wao walikuwa wawili, yeye na ndugu yake. Lakini ndugu yake alifanya jambo ambalo nadhani huyu kijana alifurahi, bora ameondoka. Kwa hiyo akaondoka, akaenda mbali, lakini mambo yakamwea magumu sana huko alikokwenda. Siku moja akafanya maamuzi ya kurudi. Aliporudi, bahati mbaya alikuta ndugu yake hayupo, yuko shambani. Baba kampokea vizuri, kamfanyia sherehe, akamshukuru Mungu kwa kijana huyu kurudi. Huyu kijana wa pili alipotoka shamba akakuta kuna sherehe na furaha nyingi na michezo nyumbani. Akauliza, mambo haya maana yake nini? Akasema watu wakamwambia ndugu yako amerudi. Kwa hiyo ndo wanamfanyia sherehe. Akagoma asiingie ndani. Kumbe amesahau. Kabla kufikiria, yeye aliona tishio. Na watu wasio na shukurani siku zote wanaona kila mtu ni tishio. Wakiwa kwenye huduma wanaona kila mtu ni tishio, atachukua nafasi yao. Wakiwa kwenye biashara wanaona kila mtu ni tishio. Wakiwa kwenye madaraka wanaona kila mtu ni tishio, atachukua nafasi yao. Kwa siku zote wamekaa katika hali ya kivita. Wanafanya vita mahali hakuna vita. Watu wasio na shukurani, watu watupu kabisa, mioyoni mwao hakuna kitu cha kimungu. Watu ambao ndani mwao hawana shukurani, wanaibua vita mahali hakuna vita, wanaibua migogoro mahali pasinge kuwa na mgogoro, na sababu ya kuwepo mgogoro isinge kuwepo. Kwa kijana huyu akataka kuibua mgogoro badala ya kushukuru. Baba kaja akamwambia, tulipaswa wote kushukuru, hatujasema kitu kingine, hatujasema tumempa ardhi tena, hatujasema tumempa pesa nyingine tena, tumemshukuru Mungu kwa kumrudisha. Tumepika tu chakula kwa sababu tunashukuru Mungu amemrudisha. Sasa wewe umeshaanza kuwa na hofu ya vitu vyote vilivyoko hapa kwamba sasa vitakuwa vya kwake tena.
Hilo sio jambo lilikuwa la kutanguliza, lilikuwa ni jambo ambalo ulipaswa kusubiri uone nini kinaendelea, na ikiwezekana ushauri katika upendo, lakini kikubwa sana ujiunge katika shukurani, kwa sababu kuna jambo kubwa Mungu amefanya katika familia. Mungu anapofanya jambo kubwa katika kanisa, jifunze kumshukuru Mungu pamoja na kanisa. Mungu anapofanya jambo pamoja na familia yako, jifunze kumshukuru Mungu pamoja na familia. Mungu anapofanya jambo kwenye mazingira yanayokuzunguka, shukuru Mungu pamoja na majirani zako na watu wengine wote, kwa sababu kama huna moyo wa shukurani, siku zote shetani atatengeneza njia moyoni mwako, na utakuwa ni mtu ambaye ni wa vita, utakuwa mtu ambaye ni mgomvi siku zote, mtu wa wivu siku zote, na utaishia kwenye anguko. Mfano mzuri ni Sauli. Watu waliimba kwa dhati wakimshukuru Mungu kwa sababu amewashindia Goliati kwa mkono wa Daudi. Lakini wakati ulipofika wanavyoimba, yeye hakuangalia tendo wanalomshukuru Mungu kwao. Sauli yeye aliangalia maneno wanayosema, akaona kama sifa zinaenda kwa Daudi zaidi kuliko kwake. Watu wasio na shukurani wanataka wavune hata mahali hawakupanda. Watu wasio na shukurani wanataka wapokee sifa ambazo hazikuwastahili. Wanataka kuvuna mahali hawakupanda. Wanataka kukusanya mahali hawakutawanya. Akataka watu wamsifu sana yeye kwa sababu yeye ndiye mfalme, lakini amesahau pamoja na kuwa mfalme hakumuua Goliati. Jina la Yesu libarikiwe. Na wale watu walikuwa wanamshukuru Mungu, hawakuwa na nia yote ya kuwagawanya wala kuwashusha, bali walikuwa na sifa nyingi mbele za Mungu. Maneno yale tu yalikuwa, hata kama aliona hayakumkalia vibaya, ni maneno angeweza kuyapuuza tu, akaishi nao vizuri, akaishi na Daudi vizuri, bado sifa zingeendelea kwenda kwake. Lakini watu wasio na shukurani hawaoni mbele. Watu wasio na shukurani wanaona mambo ya wakati huo, mapambano yao yote ni kwa ajili ya manufaa ya wakati huo. Lakini watu walio na shukurani mioyoni mwao ni watu wanaotazama zaidi ya hapo walipo, wanaona matunda ya miaka mingi ijayo, wanaona kesho zaidi ya leo. Hata Mungu anasema hivyo kwamba yeye hutangaza mwisho kutokea mwanzo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa sababu hiyo, naomba ndugu zangu ambao mnanisikiliza, kama ulikuwa na moyo usio na shukurani, moyo wako umejaa vidonda vya vita, vidonda vya mambo nadhani hujafanyiwa, ni kuombe kwanza uanzie mahali ambapo Mungu ameshakufanyia na watu wameshakufanyia. Washukuru watu waliokwisha kujihusisha na maisha yako. Watambue watu mbele za Mungu waliokwisha kujihusisha kwa namna yoyote na maisha yako. Usiangalie ambayo hawajafanya, angalia waliofanya. Usiangalie mambo Mungu hajafanya, angalia mambo Mungu amefanya, na baada ya hapo ndipo mwanzo wa kuinuka kwako. Baba akamwambia, vyote ulivyo navyo vilivyoko hapa mwanangu ni vyako. Wewe shida yako ni nini? Vyote ni vya kwako, hakuna kilichoko hapa ambacho si cha kwako. Njoo tu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yako. Habari ya vitu vya hapa ni vyako tu. Yesu Kristo asifiwe. Mungu anakusudia kukubariki, lakini moyo usio na shukurani utakupokonya baraka za Mungu. Mungu anakusudia kukuinua, lakini moyo usio na shukurani utakushusha. Mungu anakusudia kukupa kibali na upendeleo, lakini moyo usio na shukurani utakuingiza kwenye laana. Mungu wa rehema, ambaye mimi ni mtumishi wake, akupe neema, akubariki, akupandie moyo wa shukurani na akuponye katika mahali pa manunguniko, katika jina la Yesu. Baba yangu ambaye nasema mbele zako, naomba niseme asante kwa ajili ya watu ambao wamenisikiliza asubuhi ya leo, ambao wanahitaji kupata badiliko la kweli la kimungu katika maisha yao. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu ukapate kuwasaidia kwa kuwapa neema, na jambo la shukurani lipate nguvu ndani ya maisha yao. Chimbuko la baraka pamoja na milango iliyo wazi itafunguka kutokea kwenye moyo ulio na shukurani. Baba, tenda hilo kwa watu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen.